Bramwell Bwire, KTN, Kisumu.
Tukisalia kwenye masuala ya siasa, viongozi wanaoegemea upande wa serikali wameongeza mashambulizi dhidi ya viongozi wa upinzani wakiwatuhumu kujihusisha na siasa za migawanyiko bila kuwapa Wakenya ajenda za wazi za maendeleo. Wakizungumza wakati wa ibada ya pamoja ya madhehebu mbalimbali katika eneo la Kapchemugun, kaunti ya Vihiga, wamekosoa upinzani wakidai kuwa upinzani unatumiwa kukwamisha ajenda ya maendeleo ya serikali ya Rais William Ruto.
Viongozi wa serikali wameelekezea mashambulizi yao kwa upinzani siku moja tu baada ya mkutano wa Linda Mwananchi kufanyika Vihiga. Wakizungumza wakati wa ibada ya pamoja ya madhehebu mbalimbali eneo la Kapchemogon Hamisi, kaunti ya Vihiga, viongozi hao walipuuzilia mbali ukosoaji dhidi ya serikali wakisema utawala wa Rais William Ruto hautayumbishwa na kile walichosema ni kelele za kisiasa.
Mkiona vijana wanapiga kelele, sisi tunaambia rais wetu kelele ya chura haizuii ng'ombe kunywa maji. Yeye aangalie na aendelee kufanyia Wakenya kazi.
Hata hao nasikia walikuwa hapa jana. Hiyo ni ile moto ya makaratasi ambayo inawaka siku moja alafu inazimika. Ndio unasikia ukiwauliza ajenda yao, hawana ajenda yoyote.
Wengine walikuwa hapa Vihiga, wengine walikuwa kule Mombasa. Kuna kitu yoyote wa maana waliwaambia hapa? Kuna kitu waliwaambia? Oh, sijui one term, sijui Kasongo, sijui mambo gani.
Aidha, walikosoa pia vuguvugu la Linda Mwananchi ambalo viongozi wake walifanya mkutano Vihiga jana, wakidai kuwa kundi hilo halina lolote la maana la kuwapa Wakenya, wakidai linafadhiliwa ili kuhujumu utawala wa Rais William Ruto.
Hata Uhuru tuliunga yeye mkono akatupiga kisogo. Hakuwa anatembea huku kwetu. Pengine alikuja hapa Vihiga, Bungoma nilimuona mara moja kwa miaka 10.
Hii kikundi ilikuwa Vihiga na wale wengine wa kabila walikuwa Mombasa. Sponsor wao ni mmoja. Msifikiri ati ni vikundi mbili tofauti. Ile Linda Mwananchi, nyinyi wenyewe ndio one term. Hakuna mwenye atarudi bunge. Unajishikilia kwa koti ya Raila, unachaguliwa senator wa Nairobi, unafikiri umekuwa mtu mkubwa sana. Unakuja unaongea maneno mingi ati unafikiri kuna kitu. Wewe ngoja. Bunge utakuwa unaiona kwa YouTube.
Waliwataka wakazi kuunga mkono ajenda ya maendeleo ya serikali, wakisisitiza kuwa maendeleo yatasalia kuwa kipaumbele cha utawala huo licha ya ukosoaji unaoendelea kutoka kwa upinzani. Violet Auma, KTN.